Niseme kwamba ujumbe ambao nataka tujifunze leo ni ujumbe mzuri sana, ujumbe unaosema amani ya kweli. Sema amani ya kweli. Hebu rudia tena, sema amani ya kweli. Mahali popote ambapo panapoongelewa amani ya kweli, maana yake basi kuna amani ya uongo. Kama kuna amani ya ukweli na amani ya uongo ipo. Kwa hiyo tutajifunza mambo mbalimbali, tutajifunza aina za amani, tutajifunza amani ziko aina ngapi, tutajifunza maana ya amani, tutajifunza namna ya kuwa na amani. Sawa? Sasa hebu tusome maandiko yetu, kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 27. Tusome Yohana sura ya 14 mstari wa 27, inasemaje?
Yohana sura ya 14 mstari wa 27. Nitasoma.
Inasemaje?
Amani nawaachieni,
Anasema amani ninawaachieni.
amani yangu nawapa,
Anarudia tena, amani yangu ninawapa.
niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo.
Ile amani ninayowapa ninyi sio kama ile amani ya ulimwengu. Kwa hiyo kuna amani inayotoka kwa Kristo na kuna amani inayotoka kwa duniani. Wangapi wamenielewa mpaka hapo? Hebu rudia tena hapo.
Nitarudia.
Ehe.
Amani nawaachieni,
Anasema amani yangu ninawaachieni,
amani yangu nawapa,
amani yangu ninawapa. Cha kwanza, amani yangu ninawaachieni. Alafu akasema tena amani yangu ninawapa. Ehe.
niwapavyo mimi
Alafu anasema ninavyowapa mimi, amani ninayowapa mimi. Ehe.
sivyo kama ulimwengu utoavyo.
Si kama amani mnayoipata duniani. Kwa hiyo kuna amani mnayoipata duniani na kuna amani ambayo inapatikana kwa nani? Kwa Yesu. Mimi si kama ile ambayo mnapewa kwa wapi? Duniani. Sasa nataka uelewe, ipo amani ambayo inatoka wapi? Kwa Mungu. Watu wengi wanatamani kuwa na amani. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Mtu anaye unaongea kidogo anamwambia, niachie amani yangu. Hey, nataka kuwa huru. Niachie amani yangu, usiniondolee amani. Leo baba sina amani. Ehe, una amani. Una amani ipi? Maana kuna amani ya shetani, kuna amani ya wanadamu, kuna amani ya Yesu. Sasa hizo zote ni amani. Amani ya Yesu ikitoka inabaki ya shetani ambayo ndio ya dunia. Watu wengi wanajaribu kutafuta amani kwa gharama zote. Ndio maana wengine wanakunywa pombe. Ngoja nikapata hata bia mbili nipate amani. Bia zitakuletea amani, lakini ile bia ikiisha, amani na yenyewe inafanyaje? Amani ya dunia hii ikiingia haikai. Ukisema niende kwa shoga yangu akanifariji anipe amani, ukienda tu ukishaagana naye amani imefanyaje? Imeisha. Wengine wamezitafuta amani kwenye pesa. Anatafuta pesa hata kanisani anashindwa kwenda. Anatafuta pesa anashindwa hata kutunza familia yake. Anatafuta pesa mpaka hata haelewani na ndugu zake. Kisa anatafuta amani. Awe na hela nyingi watu wamheshimu. Awe na hela nyingi awe na amani. Hajapata amani. Kama pesa ingekuwa inaleta amani, nchi ambazo ziko huko Ulaya kama Marekani, wapi wenye pesa wangekuwa na amani kuliko nchi haina. Pesa haiwezi kukuletea amani. Pesa inakuletea furaha ya muda, inakuletea amani ya muda mfupi. Ndio maana Yesu akasema amani ninayowapa mimi si kama ya dunia, kwa sababu ukitafuta amani kwenye pesa utaipata, lakini ni ya muda mfupi. Unajenga nyumba, unatafuta amani kwenye kujenga nyumba. Ukimaliza kujenga nyumba, ile nyumba ikipigwa na radi au ikipigwa ikaangukiwa na mti au ikiuzwa na benki, pressure inapanda 240 kwa 200. Unataka kufa. Kuna watu mpaka sasa hivi wanapumulia mipira. Walitafuta amani kwenye vitu. Watu wanatafuta mali nyingi ili wawe na amani, lakini hawajawa nayo. Lakini Yesu anasema amani yangu ninayowapa, amani niwapayo mimi si kama ya dunia hii. Amani niwapayo mimi si kama ya dunia hii. Kumbe duniani kuna amani nyingi. Kuna amani ya muda mfupi. Kwa hiyo Wakati Yesu anawaambia wanafunzi wake, ninawapeni amani yangu na amani yangu sio kama ya dunia. Kwanza alijua ya kwamba wanafunzi wake watapitia makwazo, watapitia mateso, watapitia shida mbalimbali. Kwa hiyo kama watapitia shida mbalimbali, watahitaji amani ya Kristo, watahitaji amani itakayowapitisha katika shida. Unajua, ukiwa na amani ya Kristo, hata kama una pesa bado unaweza kuwa na amani. Amani ya kweli ni amani iliyotajwa katika Yohana sura ya 14 mstari wa 27. Amani ya Kristo. Yesu aliwapatia wanafunzi wake amani ya kweli inayotokana na uwepo wa Mungu katika maisha ya wanadamu. Amani itokayo kwa Mungu inakuwezesha wewe kupita salama katika shida, katika dhiki, katika dhoruba. Yesu aliona dhoruba ambayo wanafunzi wake wangepitia. Yesu aliona mateso ambayo wanafunzi wangeweza kupitia. Bila kujali changamoto ya namna yoyote unayopitia, bila kujali familia yako au ndoa au kazi, amani ya Kristo ndiyo inayokustahili na ndio inayokufaa. Yesu anasema amani yake anakupatia, tena usifadhaike. Hebu malizia pale. Anasema amani yangu ninayowapa tofauti na ya dunia, wala usifadhaike. Akisha kupatia amani yake, Yesu akisha kupatia amani yake, anakwambia amani yake akishaingia ndani yako, usifedheheshwe na jambo la aina yoyote. Usifedheheshwe na jambo la kazini kwako, usifedheheshwe na jambo la ndoa yako, usifedheheshwe na mambo yanayotokea kwenye huduma yako, usifedheheshwe na mambo yanayotokea kwenye maisha yako, kwa sababu amani yake inatosha. Hebu soma, endelea pale.
Msifadhaike mioyoni mwenu
Wala mioyo yenu isifadhaike, kwa sababu amani yangu inatosha.
wala msiwe na woga.
Ehe. Wala msiwe na amani ya Kristo inaondoa uoga ndani yako.
28. Msiwe na woga.
Amani ya Kristo inakuondolea uoga wa changamoto unayopitia. Kama ni changamoto ya ndoa, ukiwa na amani ya Kristo unaona ndoa ni kitu cha kawaida na Mungu atalimaliza na hili.
Amina.
Unaongea kwambia, yani hapa nikikosa chakula tu kula kwangu. Lakini unaweza kupata chakula na bado mambo yakafanyaje? Yakawa hayaendi. Si umeelewa mpaka pale? Si mnanipata mpaka pale? Amani ya Kristo inatosha. Na amani ya Kristo haipatikani kwenye chakula, haipatikani kwenye mali, haipatikani kwenye umaarufu, haipatikani kwenye cheo au mamlaka. Amani inayopita akili zote inapatikana kwa Kristo. Hebu nisomee hiyo Warumi.
Warumi 14 mstari wa 17.
Warumi sura ya 14 mstari wa 17 inasemaje?
Maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa,
Anasema kwa maana ufalme wa Mungu si kula na kunywa,
bali ni haki na amani na furaha
bali ni haki, amani na furaha
katika Roho Mtakatifu.
katika Roho Mtakatifu. Amani ya Kristo inakuja ndani yako kupitia Roho Mtakatifu. Hii amani inaongelewa sana. Shalom, shalom. Yaani maana yake mtu anakutakia amani, amani, amani. Yaani amani ya Bwana wa amani ikae na wewe. Amani wa Bwana wa amani, amani ya Mungu wa amani ikae kwako. Shalom, shalom. Shalom, shalom. Yaani maana yake amani inayotawala, amani ya mfalme wa wafalme wa amani ikae ndani yako. Hebu sema, soma hapo. Soma hiyo Waamuzi 6:24.
Nitasoma
Ehe.
kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 24.
Ndio.
Ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu.
Gideon akamjengea Bwana madhabahu.
Hapo akaita jina
Mahali hapo alipomjengea Bwana madhabahu akapaita
lake Yehova Shalom.
Jehova Shalom.
Hata hivi leo iko huko katika Ofra na Waebezi.
Hata hivi leo iko huko Jehova Shalom, maana yake Mungu wa amani. Madhabahu ya Mungu wa amani, kama tunavyosema Alfa na Omega, madhabahu ya Mungu wa kwanza na wa mwisho. Tunaelewana mpaka pale?
Amin.
Maana yake chochote kitakachokuja yeye kimemkuta, na chochote kitakachotokea yeye bado atakuwepo.
Alikuwepo, yupo na ataendelea kuwepo. Ni amani. Amani ni utulivu. Amani ni ukamilifu. Amani ni usalama. Ni kujaliwa. Amani ni utulivu. Hello. Ndio maana Roho Mtakatifu akiwa ndani yako atakuamulia ufanye nini. Roho Mtakatifu akiwa ndani yako atakuamulia ufanye nini na kipi usifanye. Amani ya Kristo na iamue mioyoni mwenu. Yaani yule Roho aliye ndani yako akiwa na amani, amua chochote kama alivyotaka yeye. Tunapata shida kwa sababu hatujakubali kuwa na amani ya kweli. Tunapata shida kwa sababu hatujakubali kumruhusu Kristo atawale. Sasa amani ya kweli, amani ya Kristo, amani ipitayo akili zote, amani ipitayo akili zote. Tito sura ya 2 mstari wa 13.
Nitasoma. Tukilitazamia tumaini lenye baraka.
Anasema hata hivyo, hii amani ya kweli tukilitazamia tumaini la kweli lenye baraka. Moyo wako ukiwa na amani ya kweli, yani amani ya Kristo, uelewe kabisa hata baraka za Mungu zinamiminika zenyewe. Sema sawa. Sema ndio. Sasa mambo ambayo yanaweza yakakufanya wewe ukawa na amani ya Kristo ni kukubali Roho Mtakatifu akawa ndani yako. Na Roho Mtakatifu akishakuwa ndani yako, epuka mambo haya. Andika mambo ya kuepuka ili amani isiondoke. Yaani mambo haya ukiyazingatia utakuwa na amani siku zote. Sema moja, jifunze kusamehe. Jifunze, andika. Ukitaka amani ya Kristo itawale ndani yako, jifunze kusamehe. Kwa nini tunasamehe? Tunasamehe kwa sababu ndani yako anakaa Roho Mtakatifu. Sasa wewe usiposamehe, badala akae Roho Mtakatifu, anakaa fulani. Pendo ameniuzi, nimemwekamo, amekaa, ataniuzije hivyo? Nakwambia hivi, ataniuzije hivyo? Na yaani huyu Pendo simsamehi, simsamehi. Na mwingine anakwambia nimemsamehe lakini sintamsahau. Hujasamehe. Yaani kama wewe hujasahau ulichofanyiwa, hujasamehe. Kusamehe ni kuachilia na kusahau. Watu wengi hawana amani ya Kristo kwa sababu ndani ya mioyo yao wamewajaza watu. Mfanyakazi mwenzangu ameniuzi. Mimi nakwambia kila siku ananioneaga, wananionaonaje? Hivi ananionaje? Mimi nakwambia hivi, na sisamehi. Kwanza namba moja, unapoacha kusamehe, anayeteseka ni wewe, sio yule ambaye aliyekukosea. Niseme nisiseme? Dada, niseme nisiseme? Hauwezi ukanywa sumu wewe alafu nikafa mimi. Yaani unywe sumu wewe nife mimi, inakuwaje? Mimi nikikuuzi wewe utakuwa na hasira, kweli si kweli? Lakini aliyekuuzi ni mimi, kwa hiyo mimi sijauzika. Mimi nitakuwa niko huru, ila wewe moyo wako utakuwa unaumia, unajipiga shoti ya umeme, unajikondesha. Unapokuwa unahuzunika, kwanza na pamoja hasira inapanda. Hasira ikipanda inaharibu kinga yako ya mwili, inavuruga mfumo mzima. Adrenaline inapanda, inachafua damu yako, unasimka, unakosa raha, mapigo ya moyo yanashuka au yanapanda. Mtu wenyewe aliyekuuzi yuko Sharabela au yuko sehemu anakula mishikaki. Ukitaka kuwa na amani, saidia wengine. Unaposaidia watu unaongeza thamani yako. Ukisaidia mtu aina yoyote kitu chochote, unaongeza thamani yako. Jambo lingine, usikubali mawazo mabaya yakatawala moyo wako. Hata kama mtu anakutukana, usianze kumtafakari, ananifuatilia siku nyingi huyu, ananifatafata. Wewe chukulia tu kwamba huyu atakuwa kaingiwa na pepo mchafu.
Huyu atakuwa anasumbuliwa na pepo. Huyu pepo akimtoka atakuwa mzuri. Achana naye. Mambo yanaenda. Uwe na mawazo mazuri wakati wote. Sawa? Jambo lingine, usitafute haki au huruma ya wanadamu. Wanadamu wanaga huruma. Ukiwalilia shida anakwambia pole, alafu moyoni anasema doko, ukome. Yaani anakupa pole huko anasema ukome. Jambo lingine, kaa na watu sahihi kwenye maisha yako. Kaa na watu sahihi kwenye maisha yako. Sawa? Na jambo lingine la mwisho, ishi maisha yako halisi. Watu wasikupangie maisha. Wanakuyumbisha yumbisha tu. Kwa hiyo usikubali kuishi maisha ya watu. Mwenzako kajenga nyumba kubwa na wewe unajitutumua. Limsingi hilo mwanangu litaishia limsingi mpaka litaota majani. Ukiona mtu anajenga nyumba huwezi kujua kipato chake, huwezi kujua pesa anatoa wapi, huwezi kujua kwa nini anajenga. Wewe kama unaweza jenga kadogo dogo tu, taa 1 2 3 inatosha. Kuliko jenge vyumba 8 viishie njiani, jenga vitatu, hamia. Utamalizia baadaye.